MEX huyu hapa tuko naye hapa washikaji zangu saa hii, mzee wangu ni aje?
Shwari shwari kama kawaida.
Tuko vizuri?
Mzuka.
Bana, karibu sana Sayalini.
Nashukuru sana.
Umefika hapa tuna mjadala mzito kidogo.
Ehe.
Vijana wanataka wanachanganya mafaili.
Unabishia mpaka mtumishi.
Hamna.
Mpaka vifungu. Oya, mi katika niwe serious. Nilikuwa nachanganyikiwa sana na hiki kitu ambacho tumekizungumza leo.
Ngoja tumuulize MEX labda atuambie. MEX, wewe ukisikia msanii wa gospel au ukisikia huyu ni msanii anayeimba ngoma za Injili, wewe unaelewa kitu gani?
Ni mtu wa Mungu.
Umeona?
Yeah.
Ambaye anafanya shughuli gani?
Ambaye ni ku portray yale ambayo anaamini kutoka kwa Mungu, afu anaiweka katika aina ya muziki ili aendelee kuaminisha watu kile kitu.
Si ndio? Kwa ukikutana na mtu ambaye anaonyesha ngoma ya kwanza mtu wa Mungu, ngoma ya pili mtu wa gambe, wewe mtu unamtem vipi?
Sasa hapo hiyo imepita muda gani sasa hapo katikati hapo?
Ni back to back hit song.
Na hamna sababu yote kubadilika.
Ndo anaenda hivyo yani.
Sasa hiyo kidogo ngumu.
Mtu wa hivyo unaweza kumtem kwamba ni mtu wa gospel.
Mimi niko upande wako kwenye hilo.
Asante kaka, makofi tafadhali.
Ngoja ngoja ngoja. Sasa MEX, ngoja niliweke hili swali hivi. Unajua Licha atakaye kushinda huyu. Iko hivi, yeye alisema msanii wa muziki secular anayefanya bongo flava haruhusiwi kuimba muziki wa injili.
Hapana.
Ndivyo ambavyo anasema.
Not haruhusiwi, alisema akianza kwenye gospel afu ghafla tu ana switch akawa mtu wa party party.
Bora tu ulikuwa unanisikiliza kakaangu.
Ngoja kwanza, haruhusiwi, anaruhusiwa msanii wa secular kuimba gospel, kuimba muziki wa injili?
Hiyo sasa chaguo lake, lakini sasa image itamletea image mbaya.
Wewe hapo.
Kwangu mimi siwezi nikabadilika hivyo ghafla.
Yaani ukibadilika manake ndo uamie mazima, yani uportray hicho kitu, kwa sababu ukibadilika, yani ukiimba gospel alafu baadaye ukabadilika ukaonyesha watu wale gambe, wanyonge, washe, wavute, unawafanya watu ambao wale uliowatengeneza waje huku uliko.
The issue is
Wanaona kumbe naweza nikawa nipo huku kama mwanetu na bado nikanyonga nikavuta, kumbe.
Swala liko hivi. Hawaruhusiwi kutangaza neno la Mungu kwa sababu wanaimba muziki wa secular bongo flava.
Hawaruhusiwi kwa sababu wataharibu vizazi.
Hapo sasa ndo ambapo mimi sipataki.
Wanapofanya hivyo warudi moja kwa moja wabakie sehemu moja, kwa sababu hauwezi ukafanya hivyo alafu bado ukabadilika, kwa utawatangaza watu wa convince waje, alafu wakishakuja sasa ndo wanakusikiliza kiongozi, tumekuja upakoni, ehe, kifuatacho wanangu tunyonge tuvute.
Basi jamani.
He! Wanaona bana, habari gani tena hii?
Mimi niwe mkweli, mimi nitabaki na mimi nilikuwa naona mnanichanganya.
Unawachanganya.
Lakini kwa maneno ya mtumishi mimi nayabeba kama alivyo. Yaani mimi siache hata kitu kimoja.
Kesho heshima ya Bongo Flava, ngoja tumtafute mchungaji mzee wa upako, mzee wa upako kesho inabidi tuwe naye hapa kupitia Planet Bongo. Kesho heshima ya Bongo Flava, lakini kwa hati ya dharura tutakuwa na mzee wa upako.
Kwa hati ya dharura. Mzee Upako itabidi aje kwa hati ya dharura.
Mzee wa upako atakuja Planet Bongo kesho kwa hati ya dharura.
Aje azungumze na vijana vizuri kuhusiana na muziki nini kila kitu.
Si ndivyo?
MEX, vipi mwanangu?
Kama kawaida bro.
Nimependa sana ambacho nimekiona kwenye kazi yako mpya.
Ndio.
Nadhani na kwa watu ambao hawajapata kuitazama video ya Ego inabidi wafanye hivyo ili tuelewane vizuri.
Yeah. Ndio.
Kuna kama picture nne naona hivi unaziportray mle ndani, lakini nataka nijue yule mzee yule alikuwa anafanya nini pale ndani. Yaani wale watu wote the same. Kuna cipher nilikuwa naiona unasimama unatoka.
Yeah. Okay, idea ilikuwa ni idea yangu kwanza. Ilikuwa ni idea ya kuonyesha, unajua zile kuna zile AA meetings watu wanafanyaga. Most inakuwaga ni watu ambao wana matatizo ya kulewa sana, afu wanaenda pale kidogo wanapata advice kutoka kwa huyo mtu. Lakini ile mimi nataka nifanye, kila mtu ana shida zake tofauti. Kama yule mzee kidogo yeye ni asikilize anachoambiwa. Yaani yeye kwambia bana tulia, tulia, mara amelala, amefanyaje, mtu fulani yani achukue advice vizuri. Then kuna yule mwanamke, yule ana hasira sana, mdote ana hasira. Alafu Saint pale alikuwa ni mtu ambaye kashachanganyikiwa yani kwa muda wote, yani kama teja fulani hivi. Then kuna Masai pale naye yuko na sababu zake. Kwa watu wote pale wana matatizo yao, wamekuja kwa dokta kumsikiliza.
Ndio.
Ushanielewa? Sasa mimi nakuja kuwaambia kwamba nyie wote tatizo lenu ni kwamba mmejisahau wenyewe. Sasa kujisahau ni nini? Maana yake mmesahau ego. Sababu ego sisi tunaichukulia kama ni kitu kibaya. Kwamba jamaa ana ego sana, lakini ukidefine ego, ego ni kujua your own self esteem, self importance. Sasa wale wote wamejisahau wao. Kwa sababu mimi kama daktari naambia bana, pandisheni ego ndio mtajikumbuka nini ni nani, value yako mwenyewe.
Aha. Kwa hiyo ego sometimes inatafsirika kama value yako mwenyewe.
Yes. Yes.
Kuna mtu mmoja ni Waswahili yoga aliwahi kuniambia kwamba matatizo mengi sana mwanadamu yanasababishwa na ego. Nikamuuliza kwa nini, akasema kwa sababu ego siku zote huwa inatengeneza fear. Yaani hiyo kujitambua mwenyewe huwa kuna kufanya unajifananisha na mtu like you asema sema sema Richie mtangazaji mkali. Unaweza ukaitengeneza hiyo kupitia ego yako mwenyewe. Au aliniambia kitu tofauti, niachane na mzee wa yoga.
Huyo kidogo huyo ni kakuonyesha upande mbaya wa ego.
Mzee wa yoga muongo.
Sio the positive side. Positive side ni kujua, hata Khaligraph alisemaga usitofautishe ego na confidence. Umeona, ego ni kujua self importance, self worth ya kwako wewe. Sasa ukijisahau hapo utaanza kusikiliza ushauri kutoka kwa watu, utabadilika ghafla, alafu baadaye unaanza kujikumbuka, it's too late. Yeah.
So kumbe ego ina pande mbili.
Yes.
Ego ina upande mbaya na upande mzuri.
Yeah.
Upande mbaya ndio ukoje? Maana mzuri umetuambia ni kujijua mwenyewe na
Asa upande mbaya ni pale ambapo unakuwa katika mazingira ambayo unajua kabisa hichi kitu hukijui, alafu mtu anajaribu kukuelekeza, wewe hutaki kusikiliza, unajifanya bana
ego
Unakaza fuvu.
mimi
hii sasa hii.
Unakaza fuvu.
Kama Rich yule.
Kwenye lipi?
Kwenye swala la nyimbo za gospel.
Gospel.
Sasa hapo sikazi fuvu. Hapo najaribu kuwaeleza yaliyopo.
Sasa unajua ego ambayo imetawala mtaani ni hiyo ya ujuaji.
Yes, sasa tumechukulia kama ni kitu kimoja yani tumechukulia tu negative side ndo kitu.
Ah.
Sasa mimi nilipokuwa nasikiza ngoma yako, nilivyoona tu inaitwa Ego.
Inabidi tuangalie na upande huu. Ndio.
Ulivyosema ngoja, ulisema acha kwanza nionyeshe ego.
Wacha nipandishe ego.
Wacha nipandishe ego. Nikaona najua labda vijana wamekuzoea zoea sana, so kaona kwamba ngoja sasa nianze kuwawekea mipaka kwa tusizoeane zoeane.
Hiyo sasa
Sifike kirahisi.
true. Hiyo sasa ni engo nyingine tena ya nyimbo pia. Yes, uko sawa, uko sawa.
Ndio walikuwa wamekuzoea zoea hapo kati.
Sio kuzoea, ni kuwakumbusha tu. Uwezo ukakaa kimya tu, lazima crown ikiwa yako lazima wakumbushe.
Na nimeona unavyoanza unasema kwamba ulikuwa umekaa kimya, unawachora tu.
Yes.
Ulivyokaa kimya umewachora, umegundua udhaifu wao kwa sehemu gani?
Ndio maana nasema, ndio maana nikikaa kimya nawapa time jisukume. Kwamba nakaa kimya lakini sioni balaa la mtu yoyote. Unakumbuka hata ile trend ya kipindi kile.
Sure.
Ikawa sasa ndo hata hadi comedians wana rap. Lakini tena sasa hivi watu wamelala tena.
Sure.
Au mpaka Khaligraph aje atukumbushe tena. Unaelewa?
Nakuelewa. Noma sana shikaji zangu. Bado dakika kadhaa tumalize sala kwanza. Sala pili la Planet Bongo. Sasa nataka tufunge sala pili na Ego ya kwake Mex Cortez. Then tukirudi tuizungumze vizuri mshikaji wangu, ukiwa unajua kabisa tunaongelea kitu gani saa hii kupitia Planet Bongo East AfricaRadio 88.1, Tabora ni aje 90.5. Jela yuko hapa, Februari binti Omari yuko hapa. Mimi ndo Msafi Professional DJ Dea baadaye baadaye pia atakuja kufanya balaa lake hapa. Isikize Ego hii hapa kupitia Planet Bongo East Africa Radio All It Station. Media gani hao?
Wapo.
Wape media gani?
Siwezi kuwataja lakini kuna watu wana wasanii wao wenyewe. Kwa hiyo mimi kama nakuwa kama intruder yani nikiingilia yani kwa kama intruder yani kama vile naharibu michongo yao.
Kwa wananuna wakiomba Mex noma.
Kwa DJ anasubiri ya test ngoma ila itavunja undugu na wasanii wao. Fresh mbona?
Au kina nani? Hawa jamaa.
Mtawaua.
Sio?
Mnasema kila siku wanawapa dakika 5 wasanii.
Sio hawa?
Mnaenda kusema na wana wasanii wao, wacheni wapumzisheni.
Isije kawa jamaa zako hawa.
Mtawaua. Jamaa zangu wapumzisheni.
Bwana we.
Bana, katika hii picha wakati naitazama video ya Mex Cortez, kuna sehemu unachana umeshika mbuzi. Watu wengi sana was like, hey, anamdiss Lunya, huyu Lunya huyu. Yani kikawaida watu wengi wamechukulia kama Lunya ndo mbuzi. Ndio maana nilikuwa nataka nijue definition ya kitu kimoja kimoja.
Ndio.
Mzee unamchana, umemkanda sana mwanangu, umemshika me.
Sasa sio kila mbuzi ni mbuzi. Yani pale ile iliportray. Kwanza ilikuwa ni idea ya director Shaidiza, by the way, shout out to him.
Okay.
Anatoa mavideo makali. Alinipa hiyo idea, bwana, nataka tupate picha ya goat anakuangalia wewe. Yani ile take tulifanya mara nyingi sana mpaka asubuhi tunaisubiri hiyo take.
Bana.
Kwamba ni mbuzi afanye Mex alafu aniangalie juu hivi. Yani mpaka tukaipata. Ushanielewa? Yani kuonesha tu kwamba bana huyo goat wenu mimi ananiangalia hivi. Hiyo ndio hiyo kuportray hiyo. Sasa awe mbuzi asiwe mbuzi mimi haijalishi. Yote anajikuta yeye greatest of all time, mimi am above that.
Wish sasa hivi ni Lunya. Ndio anasema hivi.
Sasa hiyo that's according to you.
According to me, according to Lunya.
Okay, basi sawa.
Au Msafi na najisemea au Lunya ndo goti.
Wewe unamsemea.
Si anasema mwanangu, wewe mwanao aseme, si mwanao aseme yeye ni goti.
Nani?
Eti nani?
Lunya sio mwanao.
Mie.
Shamalo, wewe si mwana Shamalo.
Mie wala.
Ni mwenye mwanangu, mwenye mwanangu.
Ngoja nipandishe ego. Kwa hiyo pale kina mzee mbuzi, kina Lunya, kina nani, wote mbuzi wote walikuwa wanakuangalia wewe.
Yaani sio hata Tanzania, East Africa yote.
Sasa hapo kumbe ndio maana wanasababisha hapo ndio maana wanasababisha presenters wengine wanune. Umejipa goti East Africa nzima.
Kwani greatest of all the time kwenye hip hop ya Bongo ni nani?
Si ndo Mex? Mpaka wanamwangalia hivi.
Maanake wewe sio greatest of all the time. Kwa yule greatest of all the time ndo alikuwa anamwangalia Mex juu hivi.
Mimi ni Mex Ushanielewa? Kwa kila goat lazima nitaje.
Kila goat lazima akutaje.
Ah, Max.
Japokuwa kwenye listi zao haumo.
Sawa, hata kama sivyo, lakini wana
Hizo listi ulizokuwa unasema wewe kwenye listi zao haumo, lakini kila goat lazima akutaje. Ni listi za kina nani ambazo huwa haumo?
Hiyo sana portray kwa mbuzi kama mbuzi. Sauti yake si ile Max.
Nakuelewa.
Kwa nimekuja kwa style hiyo. Na mimi sitaji kuwa kwenye listi za watu ili nijisikie kwamba eti ndo niko kwenye position fulani. Mindset yangu na focus yangu ndo inanitosha.
Si ndio?
Yeah.
So nilikuwa nauliza pale greatest of all the time kwenye hip hop ni nani? Bongo.
Kwa Bongo mchukue Profesa mweke pale.
Profesa.
Alafu mchukue Jmo, mchukue Sugu ambaye Sugu ame appreciate hapa.
Professor J, J Mo.
Mchukue Nature,
Kwa tumchukue Nature, tumchukue Professor J, tumchukue J Mo, tumchukue FDQ, ndo tuwafanye wale mbuzi ambao wanakuangalia huko juu.
mchukue FQ, Joe.
Hapana. Hao wenyewe ni mashabiki zangu, wananikubali sana.
Si ndo mama mbuzi wenyewe.
Lazima asa mimi nipo kwenye list yao sasa. Ushanielewa?
Kwao tunawatoa.
Ushanielewa?
Kwao mbona una msimamo goti?
Sio kwamba nimewakataa. Sijasema hivyo. Kwa yule ambaye anajiona yeye ni GOAT.
Which ni Lunya. Kwa sababu
Basi sawa.
Profesa mwenyewe si goti.
akashamtoa.
Sawa.
Wanaobaki sasa ndo hawa wanangu kina Mzee Mbuzi.
Haina shida.
Kwa magoti wa generation ya sasa hivi au magoti wa kizazi chote?
Nasemaje? Yani yoyote ambaye yeye anajiona ni greatest of all time kwenye rap, anaangalia juu hivi anamwona Max.
Ndo Professor J.
Hiyo ndo. Professor J ni hiyo ishapita. Yule ni legend. Yule ni triple OG.
Richi
Sugu ni triple OG.
Tuanzie kwenye kwa kina nani?
unahamisha vita.
Sasa hapo angalia wewe, piga mahesabu zako. Max alikuja kwenye kipindi gani?
Ulipokuja wewe. Maana kwenye ngoma yako umesema wewe upo toka kina Moko sijui wananyoa mapanki, Rapture yuko shule.
Yeah. You know.
Kwa tuanzie kwa kina nani sasa?
Hapo itabidi uangalie kuanzia 2019, 2020 huko.
2019, 2020. 2019, 2020 hapo walofuatafuata hao ndo kina Kontawa hao, kina
Takuja tu kwangu. Mimi si naonekana mpigisha shoti.
Young Lunya hao, kina Rapture hao, kina Lunya.
Msanii anajielezea, mimi simo.
Ndo hao hao watu wako.
Mimi sijataja jina la mtu yoyote.
Ndo wanakuangalia juu upo above, si ndivyo?
Wanatazama juu man.
Sasa Max ni wanaojiona au wanaojisema? Maana kuna wale ambao wanajiona wao ni God na hawasemi, na kuna wanaosema. Sasa wewe ambao wewe wanakuangalia juu.
Hapo toka lini goti akaanzia 2019 jamani?
Kama yani
Si era yake.
yes, ndo nashangaa. Sasa ndo maana nasema yule ambaye
Goti hawezi kuanzia 2019 yani. Miaka 6 tu hapo unakuwa goti.
mimi mwenyewe sio GOAT.
Hii ni hatari.
Kwa wanaojiona
Yani kuwa greatest inahitaji yani uwe na accomplishments nyingi, yani uwe na album at least 10. Mimi naona nikimbisha naelekea huko. Mimi binafsi naona naelekea huko.
kwenye ugod.
One, anahitaji kazi kidogo chache aelekee huko. Yani wapo wale ambao walioni-inspire mimi
One incredible.
I think one tayari kafika hapa.
nawaona kabisa. Ushanielewa? Lakini naona kidogo amepoza, yani he needs to be consistent kama
Yes.
At least mtu huwe na miaka 10 kwenye game kidogo ndo tuanze kuongea.
nikimbishi. Hata 20, 10 yenyewe chache naona.
Hapo kumbe hawa wanaojiona magoti wanakosea.
Wale wengine wanajiwekea mindset hiyo ili waongelewe. Kama hivyo kuna mtu kajiita mbuzi kwa ishakuwa yake sasa mbuzi.
God.
Lakini it doesn't mean it's just him. Kuna mwingine yuko East Africa huko labda na yeye anajiita goat.
Okay.
Lakini kwamba tu hajaamua kujiita mbuzi wala goat. Lakini kwenye mistari yake anambia yo I'm the goat, si nini, I got the flows. Yote anaweza akatamba tu. Yeah, lakini mimi kwa ubunifu wangu, kwa creativity yangu nikasema acha iwe hivi. Kwa sababu tu ile Max. Nikasema hii kitu ina make sense.
Mimi nataka tuivunje.